Pendeza jamani, mbona mko wachoyo? Naam, mimi ndiyo mratibu mkuu wa shindano la Miss UDOM 2019. Samahani, New Miss UDOM, samahani kwa Miss. Naam, nimekuja hapa, nipo na kamati yangu nzima hapo kwenye ile meza pale. Naam, ningependa kwanza nianze na mwalimu wao Mary, samahani, naomba uje huko.
Tumpigie makofi kwa wingi. Asante mwalimu mwenyewe kapendeza jamani, la sio raha.
Madam,
Hebu wanawake jipigieni vigere vigere.
kweli urembo ni heshima.
Naam, kama mlivyomuona wanakamati wenzangu, tafadhali naomba mje mbele. The rest of you, naona wengine mmejichanganya huko ndani. Anita, Grace, tafadhali naomba mje mbele.
Wanakamati tafadhali, wanakamati yote.
Tafadhali.
Basi wanakamati wote mweze kufika mbele kwa haraka zaidi. DJ, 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 DJ. I say, naomba niwaambie mimi mwenyewe pia ni mwanakamati, nitakuwepo hapo.
Inaonekana wanakamati wote hawa wanaonekana wamevaa suti, hawajachakachua hata shilingi 100. Wako vizuri hawa. Na makofi jamani, tafadhali. Tunapata picha ya ukumbusho hii mahususi.
Itaenda Miss Tanzania kwa sababu shindano la Miss Tanzania linafanyikia hapa, kwa hiyo lazima tupate washiriki bora kwenye Miss Tanzania.
Jamani, Wagogo tujipigie makofi.
Jamani, sisi wana Dodoma yetu tujipigie makofi tena bwana. Ni kitu kizuri zaidi, ni fursa nzuri, urembo ni heshima, wadada zetu watapata ajira na vitu vingi zaidi. Tuendelee.
Unajua ni ukifika nyumbani lazima upige hodi kila mkoa. Studio, hebu nipeleke kinyumbani zaidi kwa sababu hawa wageni pia watambue kwamba Wagogo pia wapo. Eti mpo Wagogo? Hebu studio, mtoto akumbushe kidogo kila kinyumbani.
Asante sana.